Zote bwana, ukifanya kitu kizuri zaidi huwa kinaenda chenyewe tu, na hii pia imenipa nguvu ya kuendelea kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kuachia track ambayo ilienda poa zaidi pamoja na chupa ambalo liko la unyama zaidi. Kazi ilikuwa inaitwa Komasava. Hapa kibongobongo tumechezeshwa sana bwana, kwenye magari, kwenye daradara au tukiwa tunarudi home na nini, watu wana bang tu na wimbo wa Diamond Platnumz. Sasa leo kutoka Instagram package nina taarifa kutoka nchini Marekani kule ambako zinamuhusu Diamond Platnumz kutoka 255 Bongo Dar es Salaam. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko Mtumbadi Director P. Hii ni CMB Bright TV, live talent iko hewani hivyo all social medias tunatumia CMB Bright TV. Karibu kwenye Instagram package. Bwana, karibu kwa mara nyingine tena we mtazamaji wa Instagram package ya CMB Bright TV. Umechagua sehemu bora kabisa. Nimekuambia mimi naitwa Modizo, ukiniita mbunge wa burudani jambo linakaa sawa. Najua tunaelewana vizuri. Bwana, bila shaka bwana tunapita pita kwenye peji za watu maarufu hapa Bongo. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea ambacho kinapata energy kutoka kwenye social medias ni rahisi kukipata kwa sababu watu wengi sana wanatumia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kutoka nchini Marekani kule Mnyamwezi Chris Brown ameonekana akibang bang bwana na wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz. Ingekuwa Nigeria hapa tungesema mbona hapa karibu tu kazi imeenda fresh, lakini sasa Marekani kule ambako tayari alishawahi kutawala rais wa wakati huo Donald Trump, nazungumzia kule kwa kina Chris Brown. Jamaa bwana ameonekana akicheza ile Komasava, kitu ambacho kibongobongo sisi tumechukulia tukio kubwa sana. Of course Diamond Platnumz kwenye Komasava amepiga Uswahili mule pamoja na lugha nyingine ya Kiingereza, lakini Uswahili sasa ndo umetake over, nazungumzia kwenye Komasava. Sasa Chris Brown ameshare video ambayo akicheza ule wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava, na hapa kwetu nyumbani Tanzania hii ni habari kubwa sana katika sekta ya burudani nchini Tanzania. Sasa basi, kutoka kwa Harmonize alifanya media tour. Moja ya swali ambalo aliloulizwa, unajisikiaje baada ya Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz? Harmonize yeye akajibu, bwana, mbona hata Misa Misondo walipostiwa na Chris Brown na walitrend. Kwa hiyo cha muhimu ni kuendelea kukaza na kupambana. Unaona, lakini kupostiwa kwa Harmonize ameona issue ya kawaida sana, lakini kwangu mimi nachukulia issue moja kubwa sana kwa sababu Chris Brown ni moja ya msanii mkubwa sana duniani sasa hivi, ukiachana tu na Marekani, hapa nazungumzia duniani. So anapopata time ya kusikiliza na kuona kazi ya msanii kutoka Tanzania, unaelewa, basi inakuwa ni jukumu kubwa sana kwa sababu jamaa anapokea nyimbo nyingi sana, naamini atakuwa amesub akaunti mbalimbali za wasanii wakubwa wa Marekani pamoja East Africa huku. Kwa hiyo mpaka kuona wimbo wa Diamond Platnumz ni kazi kubwa sana, japo tayari unajua kibongobongo bwana, haya maneno yapo. Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz amemtumia mkwanja Chris Brown aweze kudance ile kazi ili dunia imzungumzie, lakini mimi siamini hivyo. Of course Chris Brown ni msanii ambaye ana mkwanja mrefu tu kule Marekani, na hata akiamua kuja kula bata hapa 255 jambo ambalo analiweza. Sisi tutoe kongole tu kwa Diamond Platnumz, Komasava imeenda. Kwa hiyo tutarajie ujio mwingine kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya kumchezesha Chris Brown Komasava, na jamaa amecheza poa zaidi. Mimi nimeona sio mbaya, why niweke makando kando kwenye Instagram package. Mimi nimeona nimpongeze Diamond Platnumz, staff pamoja na viongozi wa CMB Bright TV, tunakupa shout out sana Diamond Platnumz, endelea kupambana na tunaamini sasa kinachofuata wataendelea kucheza wengi sana ukiachana na Chris Brown. Tumedonyoa donyoa hivyo kwenye Instagram package. Kama una lolote lile dondosha kwenye kurasa zetu mbalimbali Instagram, Twitter, tunatumia CMB Bright TV.